Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya Simba. Kuamini wakati wa Mungu ni sahihi. Mtu anakushauri jambo lakini hutokuwa na maamuzi ya haraka. Kupigiwa simu usiku lakini hutoishika. Kufanya jambo lenye ulazima kwa sasa. Kumwelezea mtu kwa uchache jinsi alivyo. Kuhisi una uzito mabegani. Kugeuza nguo utakayoivaa. Ni ishara njema kwako kwa kuzuia jambo baya kwako. Kuliepuka tatizo. Kuhisi kuchomwa na kitu. Ni taarifa ya kuhusudiwa. Kupatana na mtu katika kazi. Maendeleo ya mtu yatakuhamasisha kufanya kitu. Utakuwa mwenye uangalizi kwa mtu mwenye tatizo. Nyota ya mshale. Kukagua sana vitu. Kumuua mdudu aliyekuwa ndani ya nyumba yako au sehemu ulipo. Inakujulisha utazuia maneno mabaya au hitilafu zozote kuzidhibiti. Utakuwa mbali na mtu mwenye kiburi. Mtu fulani anajisogeza zaidi kwako. Kupimwa na mtu kama unampenda. Kuna visa vitakavyotokea vyenye kukukera. Kusamehewa. Kuepukana na jambo la hasara. Mtu muongo atakuhadaa kwa kitu. Nyota ya punda. Kuweka kiapo kikali moyoni mwako. Kujua kuwa mtu anasingiziwa jambo. Kuweka sana mikono yako nyuma. Inakujulisha utajishusha au kukubali kitu kwa wepesi na kugundua kitu pia. Kuwa na tatizo kwenye macho. Kuhisi kukabwa na kitu kooni. Kutolala kwa raha. Ila kuna jambo zuri linaloandaliwa kwako. Punda, vumilia hali fulani ya mpito unaopitia. Kwa sasa kuna sababu kubwa ya yote hayo kutokea. Nyota ya mapacha. Kuwatafakari watu na maisha yao. Kuokota kitu. Kusubiri muda muafaka ufike uongee na mtu kuhusu jambo. Kumpangia mtu mpango mzuri. Kupatwa na vipele au mwasho mkali wa ngozi. Mdomo kubabuka ngozi. Kuagizia kitu. Kutomwelezea mtu tena shida yako. Nyota ya ndoo. Baadhi ya vitu ambavyo huvitumii tena utavitoa ndani ya nyumba. Kumuenzi mtu. Kuhitaji kujua jambo au ufafanuzi wa kitu. Utapangiwa kazi ngumu ya kuifanya. Nyota ya mizani. Kujipanga kwa mazuri unayoyatarajia. Kupata pesa ya ziada ulioihitaji kwa muda mrefu. Kitu chenye maji mengi kumwagika. Inaweza kuwa kipo jikoni wakati wa kupika au vinginevyo. Inakujulisha unaongelewa kwa mabaya, ila kuna utetezi utakuwepo. Kupata michubuko. Mtu atasifu kitu chako. Nyota ya mashuke. Mtu anahitaji kukuonya jambo. Kusameheana na mtu. Kupata picha ya mtu kwa kumbukizi. Kumzuia mtu katika utumiaji mbaya wa pesa. Mtu anashindana na wewe kisiri. Utapanga kwenda sehemu kwa muda ili kutulia. Kwa baadhi yenu kuna jambo litakuheshimisha. Nyota ya ng'ombe. Kujiandaa kuongea na mtu jambo muhimu. Mtu atafanya utokwe na machozi. Kujutia kuwa sababu ya kitu kutokea. Mapenzi yako kwa mtu kupotea. Kupatiwa kitu kitakachokufanya ujiulize vitu vingi. Mtu atakuja kukuelezea jambo ulilokuwa ukilihisi kwa muda mrefu. Kwa baadhi yenu kupata unafuu wa hali ya maumivu. Utaandaa safari itakayomshangaza mtu. Kutotaka kuwa king'ang'anizi kwa mtu. Mwenye nyota ya punda atakufikishia malalamiko ya mtu fulani. Nyota ya mbuzi. Kuuficha ukweli wa mambo anayoyafanya mtu. Kujua mtu anashindwa kukutafuta kutokana na namna iliyojitokeza. Mtu wa karibu atakuwa mwenye hasira. Kutomfuatiliza mtu anachokiongea. Nyota ya kaa. Taarifa tofauti zitakupa uthibitisho wa kitu. Kuacha mtu akufikirie venye anaona yuko sawa. Kuchomwa na miba. Kumkosoa mtu kwa atakachokiongea. Kuhisi utofauti mkubwa kwa mtu. Kuna mtu wa muhimu sana kwako atakutafuta.
Ni sawa na heri kufunguka kwako. Matukio ya mtu ambaye ni adui kwako yatakuwa yanakujia kwa ufumbuzi zaidi ili kujua kitu. Mtu atahitaji pesa nyingi kwenye jambo unalolitaka. Neno msaada litakuwa linafanyika sana kwako, kusaidia na kusaidiwa pia. Mtu anaonesha ukweli wake kwako. Nyota ya samaki. Baadhi yenu kujaza chuki moyoni. Kufahamu jambo zito sana lenye usiri. Jiandae kupokea jambo litakalokuwa na uzito. Mtu kuwa na mgomo au wewe mwenyewe kuweka mgomo kwa jambo. Kuachishwa kazi au kuacha. Hali hii itawakuta kwa baadhi. Kupokea taarifa yenye vitisho. Utalazimika kufanya kitu. Kuna jambo la haraka utatakiwa kulifanya. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa lolote lililopo kwako. Kuna mahusiano na mtu atakuwa ni hatari kwako. Mtu mzee anakuja kwako kukuonya jambo. Unaweza kuwa katika hali ya hasira na ukali. Kumfunga mtu kwa kesi. Jambo gumu litakutatiza. Kuhisi kuonewa. Nyota ya nge. Kupunguza mabishano. Kuhisi mtu anakosea kukuambia ukweli ila yuko sahihi. Kuna ugumu utakaokupa funzo. Sehemu iliyostawi kuiona imekauka au kupoteza mvuto. Ni sawa na mambo yako kubadilika. Dhoruba kubwa inakuinda mara kwa mara. Kwa baadhi yenu kuna kitu mtakabidhiwa. Sehemu mpya kufika au kuanzisha maisha. Kurekebishiwa kitu. Mambo yako kupata mwelekeo kwa sababu ya mtu fulani. Utakuwa mwenye uchamungu sana. Kutaka kurudisha kitu cha mtu. Kuongeza ukaribu na mtu kwa manufaa fulani. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.